Chukua yako. Ah, na wewe ya kwako. Haya. Ule ni fast anti asijakatubamba. Oh.
Oh, jamani.
Mwa, mwa, mwa.
Mzima wewe.
Mzima za kwako.
Mambo. Watoto wangu mimi hao. Marhaba, mambo. Mzima. Za kwenu.
Uko peke yako?
Niko mwenyewe mimi na nani?
Kini.
Watu wote wamenikimbia. Niko mwenyewe.
Basi nadhani nitakuwa nimefanya vizuri kukuletea wanao, at least watakukeep company.
Oh, jamani.
Vimefunga shule.
Kweli? Kwa hiyo unaniachia?
Na kuachia ukae nao mpaka watakapofungua shule.
Oh my God.
Wakae kwa aunti eti.
Ha, mbona afadhali? Nitafurahi mwenzangu. Maana niko mwenyewe, jumba limekaa kimya.
Naona jumba lipo kimya, hata sijui hata unawezaje kuishi. Mimi siwezi. Au waga wana keep house iko very busy.
Ndio maana nami namtafuta mwenzangu.
Kwa kweli nadhani utakuwa unaomba ujifungue tu.
Umeona? Ngoja nilete soda basi.
Ah, okay.
Za siku lakini
Tupo. Tupo.
mambo mengine naona kimya, nikasema labda bize.
Mambo mengine sawa. Nakwambia purukushani za mjini.
Mambo mengi najua.
Mambo mengi kweli.
Ehe, nikupe soda gani mama?
Huyo mpe hiyo hiyo Fanta.
Fanta. Na wewe kibonge wangu? Haya. Haya, na baba yao lakini
Ajambo.
hajambo. Siku nyingi, lakini mbona umeanzia na
Utakosekana sikuwa na hasi. Unajua tena.
lazima ino. Lakini sasa hivi afadhali.
Kidogo kidogo tunaenda hivyo hivyo tuna survive. Vipi na wewe yaka kanaendeleaje?
Sawa. Mimi niko poa, najikongoja tu.
Akakupi tabu?
Na wala.
Nini kichefuchefu? Uchagui chakula?
Za zamani hizo. Siku hizi hamna mambo hayo kabisa.
Shindani.
Wow! Nimekushinda. Ujikunywa Cynthia, ujikunywa hapa tunashindana mpaka ngapi?
Paka ngapi?
7.
Mpaka 7 tuchukue na zile.
Hey, kozi za kwenu mmeshamaliza?
Yaani wamemaliza zile soda?
Ah, kunywa taratibu basi.
Waache tu.
Naona. Yaani unawacheka au unawashangaa? Hizo ni mbili tu, nyumbani wanakunywaga mpaka 7 7.
Soda.
Soda. Sawa, ukitaka kupatia. Wewe jitengenezee zako juisi yako, weka kwenye friji. Hawagusi. Ila soda, ui. Utachoka tena, zipo nyingine kwenye friji.
Zipo.
Aya, kunyweni msishindane, sawa? Nyingine ziko kwenye friji, basi kunyweni pole pole, sawa mambo mazuri eh? Haya.
Nimeshiba. Na mimi ndo nimeshiba zaidi, nimevimbiwa yani. Tushike hapo tena chini. Tukae hapo. Lakini hivyo tukae tutoe. Ehe, hivyo unakumbuka katuni ya siku ile? Ndio. Asa ile ndo nzuri, yapo mbaya.
Tafuta remote pale. Ile pale.
Jamani. Hebu msicheze hivyo. Hebu sogeni hapo msije mkajikata.
Mungu wangu. Ah, no, mimi siwezi kwa kweli. Kiukweli mtashinda. Tokeni nje. Toka nje, toka, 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 toka nje.
Yaani hawa watundu wewe. Mimi pale nyumbani kwangu na wakomeshaga naficha vitu vyote vya glasi glasi, otherwise watakufichia kila kitu. Hivi vitu vifiche fiche hivi wasivione. Hebu achana nao, njoo bana tuongee, mimi nataka niende.
Yo.
Akijanipata ati nini? Kidali, kidali. Ah, hajakupata. Hakujakupata subiri. Hivyo hivyo twende hivyo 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 hivyo. Ongeza hivyo hivyo.
Nini jamani tena? Nini jamani? Sasa uko unalia? Nini unalia? Nini tena? Afu umempiga mwenzako.
Imekuwaje?
Nikwambia nini kuhusu kumpiga?
Nini?
Basi basi.
Tulikuwa tunacheza.
Hebu chezeni vizuri basi, basi usilie na wewe nyamaza. Basi chezeni vizuri sawa, watoto wangu wazuri.
Okay, msubiri. Wewe kwa nini unampiga huyu na huyu ni mdogo? Wewe ni mkubwa?
Hebu achana nao bwana.
Najua.
Hebu twende ndani tukaendelea. Hebu sasa.
Nitakuchapa wewe.
Utuchape wewe au sisi ndio tukuchape wewe? Mama yetu mbona hajawahi kutupiga sisi?
Afu wewe sipendi. Hebu acha mdogo wangu, achezeni vizuri sawa, watoto wangu wazuri. Chezeni vizuri. Sawa.
Sasa mchezo unaendaje bila kupigana?
Wewe, mimi unajua sipendi.
Ivan, usimpige mwenzio.
Hebu waache bwana, usimfokee hivyo, atalia huyu.
Sawa?
Atalia sasa hivi, atalia majumba yote, ataamka, atajua kwamba tunamtesa mtoto. Hebu mwache mtoto tu. Afu chezeni vizuri, sawa? Sisi tunaongea. Sasa mimi nisichukue muda mwingi kwa sababu hapa natakiwa kuwepo sehemu muda si mrefu. Sawa.
Okay.
Nitie au niongee?
Ivan. Cynthia.
Tutaongea.
Kwa hiyo lini?
Tutawasiliana.
Utaniambia sio?
Sina wasiwasi, najua hapo wako na mama yao. Hawana. Sawa, watoto wangu wazuri, mimi naenda eh. Okay? Na acheni na auntie mkae muwe watoto wazuri, okay? Nitakuwa nawapigeni simu kila siku.
Mama, naomba simu.
Sasa nikikuachia simu mwanangu, mimi nitatumia nini?
Mama, naomba simu.
Sina. Haya.
Kwa hiyo utawasubiri wamalize kucheza game.
Achana na simu.
Unaiacha? Msubiri. Hebu nyinyi, huu ni upumbavu. Hebu shika simu. Utachezaje simu ya mama? Mama ataendaje?
Umeona sasa? Si nimekwambia?
Hebu atanyamaza.
Hapana. Shika. Shika. Sikia. Mimi ndio hivi. Ndio maana nilikuwa sitaki ya nini. Sipendagi mimi kuja.
Angalia akanyamaza lakini.
Achana nao, sikia nikwambie. Wewe usiku ukishalala, unaichukua simu unaificha. Wakati driver anamleta yule dada yao, ataichukua na simu, mimi nitampa hayo maagizo, sawa?
Anamleta mwingine.
Sasa unadhani watawezaje kukaa? Wameshazoea kukaa, watatu ndo wanaishi. Hiyo inabidi aje na yule dada yao. Akitoka tu shule atamleta. Sawa? Sawa.
Nimesema eka katuni.
Kwa nini?
Wewe.
Sitaki.
Acha katuni.
Usibadilishe kwa
Wewe Ivan.
Sitaki.
acha.
Ivan acha katuni.
Sitaki bana. Mnataka katuni? Mnataka kuangalia?
Ndio.
Tunataka kuangalia.
Ndio tunataka kuangalia.
Chukua hii. Angalia.
Ivan toka.
Sitaki.
Toka.
Sitaki.
Mije Ivan toka.
Sitaki. Sitaki.
Umesikia? Toka.
Sitaki.
Hebu toka.
Si mnataka katuni?
Usikia usipekee mtumbo wako.
Mnataka katuni?
Hebu toa mtumbo wako hapo.
Si mnataka katuni?
Wewe mimi jeuri zaidi yako. Toka.
Hata mimi naona tupimane.
Toka wana.
Hata mwenyewe naona.
Toka. Toka.
Mnataka katuni?
Wewe toka.
Katuni. Angalia.
Wewe. Yako.
Si mnataka
Toka.
Naomba mnyamaze.
katuni? Si mnataka katuni?
Toka.
Toka.
Hey!
Nini?
Hivi mna matatizo gani lakini? Yaani nyumba yangu lakini niishi bila amani. Mna nini? Ha? Sasa leo ndo mtanijua kama kichwa changu na mimi ni kibovu. Hamnywi chai humu ndani.
Na kitumbotumbo chake. Eti leo hatunywi chai. Hatujui sisi.
Leo eti leo hatunywi chai. Tutakunywa vizuri.
Vizuri sana. Tunamuonyesha leo. Leo chai tunakunywa, tunashiba na tunavimbiwa. Tunakunywa, tunavimbiwa. Lakini mimi sitoki hapa. Angalieni TV hivi hivi, si mmetaka?
Angalia ni TV.
Ivan toka.
Sitaki.
Toka.
Sitaki.
Mimi zaidi yako toka.
Subiri kwanza, si mlisema nataka katuni? Ndio, nakunywa.
Kumbe kutulia mnaweza eh? Ila mnajitega wenda azimu tu, si ndio? Sasa sikizeni niwaambie. Natoka naenda sokoni. Nikirudi niwakute mmekaa hivyo hivyo. We mtu mzima, chai nimebandika jikoni. Ikichemka itie kwenye chupa, nikute pale mezani. Msiguse. Msiguse. Nadhani mmenielewa. Mmenisikia? Mmenisikia?
Maji ya mdimu, maji ya mdimu. Saga, saga, saga. Funika, funua, cha kwanza, cha pili, cha tatu, ya dede, ya dede, ya mkata kijiko, na ndani kuna yesa, yesa, yesa.
Sana. Umechelewa. Umechelewa. Umechelewa.
Sijachelewa. Sijachelewa.
Hii umechelewa.
Sijachelewa.
Umechelewa ndio.
Sijachelewa.
Ah.
Mchezo gani?
Ndio mchezo,
Ndio mchezo. Sawa, ndio mchezo unavyosema sasa.
Ndio basi nyewe tuendelee. Maji ya mdimu, maji ya mdimu.
Saga, saga, saga.
Funika, funua, cha kwanza, cha pili, cha tatu, ya dede, ya dede, ya mkata kijiko, na ndani kuna mwiko.
Baba,
Yesa, yesa, yesa.
Ye.
Siti umepata wapi?
Yangu.
Umeiba eh?
Ndio nimeiba sawa, unasemaje?
Siti umepata wapi?
Yangu.
Umeiba eh?
Ah, sijaiba.
Ilete. Hailete.
Taki.
Ilete.
Leta uchoyo, leta uchoyo.
Siataki, siataki. Tumpole. Leta, leta.
Taki. Taki.
Leta. Achia. Achia, achia, achia. Achia.
Taki. Taki. Mmeona sasa.
Ndio tumeona.
Hatujaona.
Ni vichwani mibovu.
Lako umeliona,
Hata kama.
Toka zako baadaye. Enjoy. Omena kule. Leta nini?
Nini? Hizi ndizi. Twendeni. Awe chukua yako. Na wewe ya kwako. Haya. Kuleni fast anti asijakatubamba. Oh.
Hivi. Hivi. Nyinyi. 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 Kwani mmelala huku? Eh? Mmejisahau chumbani kwenu huku? Hamna chumba nyinyi? Kwani mmekuja kulala chumbani kwangu? Kwani usikii? Kwani usikii? Kwani usikii? Eh? Kwani usikii? Kwani usikii? Kwani hamnisikii nauliza? Eh? Kwani hamnisikii? Kwani usikii? Kwani usikii? Urudi hivi. Kwani usikii? Kwani usikii? Pumbavu. Kwani hamnisikii lakini? Kwani mnataka kuniendesha mimi? Mimi bibi yenu? Kwani mnapanda kitandani kwangu na miguu michafu? Eh?
Umejisahau.
Mmejisahau? Hamjui mnapolala? Hamjui mnapolala? Ah, toka, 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 toka pumbavu. Toka.
Mama, kula baadaye maji.
Maji.
Balaa hili. Endeleeni kula. Ah, endeleeni kula. Endeleeni. Lete sana. Kula, kula, kula.
Pilipili.
Kula, kula. Pumbavu. Kula, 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 kula. Ah, ah, kula, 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 kula. Kula. Ah, ah, kula. Pumbavu. Kula, kula mpaka ziishe. Kula. Pumbavu. Yesu wa roho nyinyi. Tamu eh? Tamu eh? Niongeze. Eh? Niongeze? Ah, tokeni.
Naomba chakula.
Unasemaje?
Naomba chakula.
Chakula gani? Si mmekula chips nyinyi? Hmm? Si mmekula chips hamjashiba?
Dada ndo aliiba chipsi kwanza hapa ikatuacha tujakula.
Sikia niwaambie. Nyinyi si mmejifanya wajanja? Mmeiba chips, mmeenda kula chips zangu. Sasa leo mtalala njaa. Mnanielewa eh?
Turudie tena.
Nyinyi si mnajifanya wajanja nyinyi?
Tusamehe.
Hamna shida. Na juisi baridi.
Tusamehe.
Hamna tatizo. Nataka juisi. Hmm? Mbavu. Kwani mnajitia viburi nyinyi? Nyinyi mnajifanya wajanja eh? Sasa tutaonyeshana mimi na nyinyi mjanja nani. Sawa? Sawa? Haya, kulala. Haraka. Mnasemaje? Mnasemaje?
Anti, si njaa zinatuuma. Jana usiku umetulaza njaa. Asubuhi njaa zinatuuma mpaka chai.
Kwa mimi nimelala na chai huko chumbani. Ila nyie jana si mlikula michips, mipilipili, nini, mikachumbari, nini, amkushiba? Eh?
Ndio.
Amkushiba? Sijauliza nani kaiba.
Na wewe ulioiba chips umeshindwa kuwapikia ndugu zako chai leo mkanywa asubuhi. Mlivyoiba mlitegemea nini? Wewe si mtu mzima wewe. Na jana ndio ulioiba chips. Leo unaonaje ukaenda kuwachemshia wenzio chai, mkakaa chini mkanywa chai yenu?
Anti, mimi siwezi kupika chai. Kaa vipi turudishe kwetu?
Kaa vipi turudishe kwetu? Aliwaleta na
Mama.
mama eh? Sasa ndo atakayewafuata. Mimi hayanihusu. Mpigieni simu aje awafuate. Hainihusu. Nendeni mkaibe. Nyie siwezi maarufu nyinyi. Au mimi niliwapigia mama yenu awalete?
Huwezi kupigia mama atakuja kutujua.
Sikilizeni niwaambie, mimi sio nilowaleta, mimi sio nilompigia simu mama yenu nikamwambia mje. Hapa njaa siku hizi. Siku ngapi hizi? Yes. Zikifika siku tatu, mimi na nyie tunaanza upya maisha. Lakini kabla ya siku tatu sielewi.
Anti nisamehe.
Nyie si mliiba chips jana?
Sasa tutakula nini?
Hayanihusu. Anayepajua kwao afanye safari aende. Mpigieni mama yenu awafuate.
Hatuna namba yake ya simu.
Hayanihusu. Out. Nimesema toka nje. Tokeni nje. Sina msamaha na mtu, fanyeni mwende zenu. Tokeni nje. Tokeni nje. Bafu. Haya, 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 haya.
Shangazi, tunaomba chai.
Nimekuja chumbani niliwaambiaje?
Anti, si njaa zinatuuma.
Sikwambia wewe mtu mzima ukapika chai wewe.
Nishakwambia siwezi kupika chai.
Umri huo hujui kupika chai. Ukiambiwa usonge ugali je? Hii ndio dawa ya watoto wageuze. Leo siku ya ngapi? Ya pili. Bado siku moja. Kesho jioni mnapata chakula chenu. Mtakula, shibe. Sawa?
Mtu anaovuka.
Vumilieni. Kesho jioni fresh. Sawa?
Sikilizeni.
Ndio.
Sasa hivi anti si amelala. Nachukua masizi na kupaka wewe. Ukifika tu pale mshiki, unamshika kidogo unajificha. Unamshtua unajificha kisha sikuoni. Kuwa makini.
Ndio. Ndio. Nenda pale na mioyo yako kufanya. Sasa dada tumia vyakula vizuri.
Naenda pale na mimeno yangu na miguu changu. Namna hiyo namti.
Yaani ile akiamka tuwe msogelee. Kuwa makini.
Ndio.
Nenda haraka, nenda.
Fanya faster.
Yaani leo atatukoma, atajua sisi nani.
Ndio. Ehe.
Yesi anishoga kila siku chonga chonga tu hapa.
We. Hata mkomoa leo.
Atatukoma.
We. Hatujui sisi.
Atatujua sisi ni nani.
Yaani, nataka mtishe leo najua.
Amtishe, Yesi anajishaua, atatujua sisi ni nani.
Ndio. Eti atuje chai.
Subutu yake.
Na mtumbo wake.
Vipi imekuwaje? Imekuwaje basi tuambie.
Anaweza akakuta tena vile tulivyomwambia. Lione sijui likuje hili.
Eti sijafanya kama mlivyoniambia, nimefanya vile vile kama mlivyoniambia.
Ehe.
Nimefanya zaidi tena mlivyoniambia, nimefanya na nimemkomesha. Alikuwa anaruka. Yaani nimemkomesha. Na subiri kesho nafanya zaidi ya leo. Subiri kesho sipo, nafanya zaidi ya leo.
Umefanya la maana. Vizuri sana.
Ndio.
Umeongea la maana.
Safi sana tena.
Ndio.
Mimi nakuaminia jembe langu wewe.
Ndio. Bonga. Zaidi.
Safi sana.
Nyamwageni. Fanyeni faster. Ah, tokeni, tokeni, tokeni faster. Tokeni.
Ifani! Tisia! Ifani! Njoo, njoo, njoo. Sogea. Sogea na wewe hapa. Sogea hapa. Sogea. Nani kanibadilishia maji kaniwekea baridi?
Sasa tujue labda amepoa yenyewe.
Yamepoa yenyewe maji nimemimina sasa hivi yamepoa yenyewe. Na jana nani alikuja kunitisha hapa?
Labda majini.
Labda majini. Eh?
Inawezekana.
Majini jamani. Mtaniua nyi watoto. Kwa nini mnanifanyia mambo haya lakini? Eh? Kwa nini mnanifanyia vitu hivi? Nasemaje? Sikizeni nami. Nimechoka na nyinyi. Sawa eh? Kwani kama mmechoka naomba mwende kwenu. Mmenisikia? Watoto mko jamani kama mimi hali yangu hii. Eh? Kwa nini mnanifanyia hivi? Anayejua amejichoka. Andike message aweke hapo mlangoni kwamba kila mtu aondoke wapi? Mmenisikia?
Ndio.
Asubuhi na mapema. Sitaki, nimeshindwa. Mmenisikia? Tokeni. Ondokeni. Tokeni. Ah, mamangu. Tokeni Mungu wangu. Ah, watoto nyinyi.
Chomoa hizo waya zote.
Haraka nini?
Chomoa.
Tayari. Nini haraka?
Chomoa.
Fanyeni haraka.
Chomoa deki. Chomoa kabisa.
Pasta. Tayari. Pasta. Tayari.
Chomoa TV.
Tayari.
Inyofoe kabisa.
Bado. Tayari.
Chomoa kabisa.
Bado tu nyie.
Nyofoa zote. Twendeni, twendeni.
Twende.
Halo? Mambo. Fundi samani, unaweza kuja hapa nyumbani kwangu? Sasa hivi. TV tu. Okay, asante.
Mama, inaonekana wanao watundu.
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani na watoto watundu mpaka sielewi.
Hii inaonekana walinyanyua wakaiangusha.
Wameiangusha?
Waliangusha.
Sasa itapona kweli?
Sema itatengenezeka.
Inatengenezeka eh?
Yaani hapa inavyoonekana waya power cable huu waliufunga kama bembea, wakabembea.
Wakabembea.
Wakabembea. Kwa hiyo umekufa huu.
Baba, nina watoto watundu humu ndani hujawahi kuona. Kwa hiyo waya, yani tunaweza kufanyaje?
Sema waya huu unauza shilingi 20,000, nini shilingi 15,000. Kwa hiyo kwa sababu imeharibika miwili, kwa hiyo ni shilingi 30,000.
Hamna neno. Hamna neno.
Alafu kuna klinki.
Krinki na hizo krinki ngapi?
Hizi klinki ziko 7.
7.
7.
Okay.
Na zenyewe?
Kila moja shilingi 10,000.
Kwa hiyo kama krinki 10,000, saba 70,000.
70,000 na ile 30,000 na kwa laki.
Hamna shida.
Na hela yangu ya ufundi shilingi 6,000.
6,000 tu.
6,000. Wewe wangu bwana.
Hamna neno. Hamna shida. Haya, sawa, nashukuru fundi.
Haya haya.
Sawa, nitakuongeza basi 4,000 ya nauli nauli.
Haya, shukrani, shukrani.
Haya, hamna shida, asante.
Haya.
Ngoja nikupe hela.
Sawa. Una juice?
Juisi. Watoto unafikiri walivyo hivi. Ukitoka tu ukirudi washamaliza friji nzima.
Oh. Da. Matatizo, matatizo, kila kitu matatizo. Ndio tunajaa sasa hivi.
Sasa fundi, hii hapa ni 110,000.
Sasa nilikuwa nataka nikufungie na screen protector. Oh, siwezi kuna watoto sijui.
Au unafikiri hata wanakaa basi wanapita tu wanaondoka, hamna taa.
Kwa sababu hii hapa kwa hata kwa afya yako pia nzuri. Ukiwa umekaa hapa, umeamua kukaa kule, unaona TV safi sana.
Hiyo inasaidia nini kwani?
Hii inasaidia kwamba inapunguza mionzi ya dirisha.
Na hiyo ndio kiasi gani?
Hiyo kwaenda kufanyia 20,000.
Basi ukienda kununua wewe nichukulie. Ukija mimi nitakupatia.
Sawa, alafu hii remote na betri zimeisha, Duracell.
Hizo achana nazo, nitanunua mwenyewe. Hamna shida fundi.
Alright, basi sawa.
Basi fundi asante.
Nitakuja baadaye sana.
Hamna neno. Haya.
Umekupata, toka.
Mchuno.
Mchuno huo mchuno gani? Toka, ni umekupata.
Mchuno.
Piga, toka.
Mchuno.
Toka.
Mchuno.
Mchuno huo mchuno gani?
Mchuno.
Nimekubabua hapo, naomba utoke. Piga, nimekupiga, toka.
Mchuno. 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 Mchuno.
Mchuno huo kama hivyo basi fresh, tuendeleeni.
Toki. Ndio tunaendelea.
Wewe kwa nini mbaba mdogo wangu dei?
Sijampiga dei.
Mchezo dei.
Si ndo mchezo? Si ndo mchezo?
Hey, ndo mchezo huo mchezo gani?
Ndio mchezo.
Ndo mbaba mdogo wangu dei.
Ndio mchezo. Mchezo.
Ndo mbaba mdogo wangu dei. Sita, njoo mrudishie.
Ungemwona mdogo asingekuja kucheza.
Sita, njoo mrudishie. Mrudishie.
Hamna mchezo.
Mrudishie. Piga na huyu. Muongeze na nyingine. Ah, nenda kaseme kwa mamako. Na wewe nenda kwenu, sita tuondoke.
Wale ndo mbona mdogo wako?
Nani? Nani? Ingia. Karibu.
Sina hata shida kukaa. Hawa watoto wako walioshindikana dunia nzima wapo.
Karibu kaya.
Asa mimi nikae nifanyeje na kuuliza wewe hawa watoto wako walioshindikana wapo mundani?
Sawa mami, yani hata kama kuna tatizo naomba basi ukae alafu ndo tuongee. Sawa?
Hivi kwa sababu gani kwanza watoto mnawalea kila siku? Yaani mtoto unamlea utafikiri yai, utafikiri mtoto hajazaliwa, eh? Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nimezaa na nimebeba mimba na nimeuona uchungu vile vile. Sasa naomba waambie watoto wako ni marufuku na ni wakome kunipigia mwanangu. Umenielewa?
Samahani kwanza, labda nijue wewe mtoto wako ni
Leo hii mwanangu mjui.
Umjui Juma anakuja kila siku kucheza humu ndani, leo kama mgeni kwako, si ndio?
Mimi sikujua na sikujua kama huyo Juma amekuja leo. Na wala sijui kama kuna tatizo limetokea. Ndio maana hata nimekuuliza. Nini kimetokea?
Sikiliza nikwambie, subiri. Wamempiga mwanangu, wamemburuza kama gunia la mkaa. Wamempa kipigo kama sijui wanampiga mwizi, eh? Watoto nafukuza, mimi mwenyewe nimeingia mtaro, unaona mguu mama? Unaona? Mguu umevimba kwa sababu yao. Umenielewa? Kwa hiyo nilichokifuata hapa ni hela ya matibabu, nikamtibie mwanangu na nikamnunulie matunda.
Okay, sawa. Hamna shida.
Ndio nahitaji unipe.
Ni kiasi gani kwani?
20,000 tu.
Okay, sawa. Kaa basi nikupatie.
Ah, wewe nenda tu kanipe, mimi sina taja ya kukaa. Sasa sikia, naomba wakanye watoto wako. Kama siku nyingine wakirudia, basi watarudi mundani hawana vichwa. Yaani nitawakung'uta mpaka utaniona mimi mbaya.
Ivan! Ivan!
Naam.
Njoo na Tinsia. Na mwenzio Tinsia.
Eh?
Njoo, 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 njoo. Hivi mnaweza kunieleza kwamba ni nani ambaye ameharibu TV? Hmm? Nyie ni mabubu eh? Hamjui kusema? Okay, nawauliza tena kwa mara nyingine. Nani amechezea TV leo?
Cynthia.
Sio mimi. Huyu na dada na mimi wote.
Wote.
Eh.
Na nani amempiga Juma jiwe? Hamjui kusema. Piga magoti. Piga magoti wote, nenda chini. Ita, ita juu, ita. Ita, ita, ita juu. Nani amempiga Juma?
Oh, mimi.
Hamjui eh? Hamjui nani amempiga Juma eh? Yaani sijui na hata niwatandike na kitu gani. Nani amempiga Juma? Nauliza. Nani amempiga Juma? Nani kampiga Juma? Ita, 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 ita. Waone. Sasa leo hamtoki hapo, hamli, hamuogi, yani mpaka asubuhi. Hebu inuka, tokeni. Toka haraka.
Kumbe umerudi.
Mm.
Vipi, hawajambo huko?
Mm. Majanga.
Ha?
Majanga, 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 majanga.
Majanga?
Watoto nimewakuta wana hali mbaya. Wanateseka. Yaani
Kwani umeenda wapi?
wamepiga magoti masaa matatu, wanaita mvua njoo Katarina usije. Masaa matatu.
Kwani umeenda wapi?
Unaulizaje nimeenda wapi?
Wewe umeenda kwa Bite? Asa mbona niambia story ambazo sizielewi?
Nakwambia wewe niamini. Watoto wako wamepigishwa magoti, wanaita.
Masaa matatu wewe umeondoka hapa hata lisali moja nusu hajafika.
Ukijumlisha nilivyokwenda, nilivyorudi na jana sikuti, kawafanyia hivyo hivyo labda. Na zaidi ya masaa matatu wanateseka.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Bite ananitesia mimi wanangu. Yaani Bite kaamua kunitesia mimi wanangu, si ndio? Okay. All right.
Leo uniambii kitu. Haya, nini kinakufanya unitese watoto wangu? Maana nimepata taarifa zako. Nimepata taarifa zako Bite. Nimepata taarifa zako. Haya, nini kunitesea wanangu?
Kwa hiyo wewe unavyokuja ukatiririka moja kwa moja, hata kama nina lolote la kuongea, yani nahisi nitakujibu vipi?
Unadhani ulivyokuwa unawatesa mimi nisingepata habari eh? Nisingezipata habari unavyowatesa, nisipate mimi habari mama yao niliyowazaa, si ndio? Kwa hiyo mimi kumtuma driver wangu anakuja anakuta wanangu mwapigisha magoti tena kwenye jua wakiomba mvua. Kweli? Kweli Bite? Ah, nimechoka tena na leo nakwambia hivi, siondoke humu ndani mpaka unipe wanangu, siondoke humu ndani bila wanangu.
Sikia nikwambie.
Naomba niondoke na watoto wangu.
Wewe uliwaleta watoto likizo na watoto wataishi hapa mpaka likizo itakapoisha. Njoo chukua watoto wako nenda nao.
Hivi unajisaulisha kwamba mimi ndio mama yao wa watoto eh? Hujui uchungu wa mwana wewe eh? Hujui uchungu wa watoto.
Siujui, ila soon nitaujua na wala haunisumbui. Kama wewe ulioweza kwa watatu utanishinda mimi kwa mmoja.
Okay. Basi naomba wanangu. Naomba wanangu please.
Wanao hawapo, wametoka.
Wako wapi?
Mimi ndo mwenye kujua ratiba zao kwa sababu mimi ndo ninaoishi nao. Kwa subiri wakirudi kwako utajua ratiba zao. Pendi iweje mimi?
Sasa ndo nakwambia hivi tena, siondoki. Niko hapa nawasubiria leo mpaka watoto wangu wafike niondoke nao, maana naona kuwalea umeshindwa.
Sikia nikwambie Ndepa, fanya uende. Itakavyokuwa vyovyote watoto wako wakimaliza likizo, mimi nitakurudishia wanao. Sina haja hata na mtoto.
Bite nadhani unataka ugomvi na mimi eh?
Naomba uende.
Unautafuta ugomvi na mimi. Kuondoka nitaondoka, lakini naomba watoto wangu wakirudi walete. Walete. Bite, tusije tukaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Naomba watoto wangu. Tumeelewana? Nadhani tumeelewana. Aishi, nimekuja kuviona hivi vitinda vyangu. Nimewaletea zawadi hapa. Biskuti biskuti sijui nini.
Vipo vilikuwa vinaoga sijui. Ivan! Tisia!
Eh?
Ivan!
Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Marhaba, marhaba, mjambo.
Jambo.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Kabisa. Mmekuwa watoto wazuri?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nimewamisi. Nimewaleteni zawadi.
Asante mama.
Hebu lakini hizo zawadi kwanza ningeomba usiwape.
Sasa zawadi tu.
Sawa, lakini naomba ziache. Tisia, naomba uache zawadi.
Mama ametuletea.
Wewe, naomba uache hapo. Tisia? Tisia? Hivi mnanielewa lakini? Mnanielewa? Naomba uache. Acha, acha. Aya, kulala. Kulala.
Sasa hizi si zawadi tu, lakini
Sikia nikwambie, hizo tabia kama unaziweza ni wewe nyumbani kwako. Mimi nyumbani kwangu siwezi tabia za kipumbavu. Huko huko sihitaji kabisa. Hey. Haya, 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 haya.
watoto si zawadi tu hizi kawaida. Eh? Kwani kuna nini? Biskuti tu hizi, juice, that's it. Eh. Ingia.
Huyu dada mwenye watoto kama Alikaida nimemkuta.
Kwani kuna nini?
Yaani ninavyokuambia dada, nina matatizo. Huyu dada watoto wake walichomfanya mwanangu hata sielewi. Yaani walimpiga kama mwizi. Hivi ninakwambia hivi ni wiki ya pili sasa. Mtoto wangu hali bado na ndo kwanza ipo mahututi.
Sasa mami, hata sijui imekuwaje, maana watoto ambao naongelea ni watoto wangu mimi. Na huyu mama ambaye nimewaleta hapa ni mama yao mdogo, anti yao. Mimi ni mdogo wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale watoto ni watoto wako wewe?
Mtoto wangu ndio.
Asa mbona ufanani na wale watoto? Maana ni wewe unavyoonekana ni mstaarabu, eh? Tena mtu mwenye heshima zako. Unakuwaje na wale watoto kama panyarodi?
Kwa sasa tunafanyaje? Mwanao vipi, anaendeleaje?
Kwanza labda tu nikwambie kitu. Nashukuru. Tena nashukuru sana kujua kama wewe ndo mama yao. Hivyo mimi nilikuwa najua huyu bibi wa humu ndani ndo mama yao wale watoto. Sasa mama, mimi kilichonileta ni huduma tu ya mwanangu.
Shingapi?
50,000 tu kwa kuanzia. Kwa sababu yule mtoto kaumia dadangu. Hey.
Maskini pole. Da.
Yaani hawa watoto hawa. Kwani walikuwa wanacheza ama?
Wacheze wapi? Mimi hata sielewi, sijui walitumwa wale watoto, mimi hata sijui jamani.
Hii hapa mama. Hii hapa. Pole.
Akija huyu bibi mwambie kwamba mimi nilikuja. Na kwa mara nyingine ya tatu nikija tena siji hapa. Nitataka nielekezwe huko unapokaa wewe. Kwa sababu mimi nahisi wewe tutaelewana, sio huyu. Kwanza huyu mbaili. Hata ile yenyewe matumizi ya mwanangu hajanipa. Mama nashukuru. Kwa heri.
Sawa mami, asante, ugua pole. Mwenzangu.
Oh.
Mwenzangu umekuja ugeni hapa. Sijui ndo majirani zako, sijui ni mama nani amekuja anasema kuna ugomvi umetokea.
Ugomvi? Anaitwa nani huyo mama?
Hajajitambulisha, amekuja tu kutoa mashtaka kwamba kuna ugomvi umetokea, mtoto wake sijui kapiga jiwe.
Ah. Huyo mama ndo kaja?
Yaani nakwambia hapa nimetoka kumpa shilingi 50,000, anadai kwamba mtoto wake yuko hoi, yuko mahututi, bado kichwa kinamuuma sijui wiki mbili, basi mimi nikawa naona kama na Kaniomba shilingi 50,000 nimempatia.
Umempa huyo mama? Hayo ndo matatizo ninayokuambia kina Ivan. Yaani hizo ndo kesi za kina Ivan na Tinsia. Wamempiga mtu jiwe, wamemkata mtama, wamemfanya hivi, wamemfanya hivi. Yaani kila kukicha ni lazima kesi humu ndani. Na huyo mama sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Ana kama mwezi sasa hivi hapa ndo sehemu yake ya kuchukulia kamshahara, mara 20,000, 30,000, mara 10,000, 20,000. Hivyo.
Na kweli kapigwa jiwe huyo mtoto.
Ndio amempiga. Kwani wana madogo? Ndio maana nakwambia hivyo vitu vyako nenda navyo. Sitaki kabisa, yani sitaki. Sasa hivi niko katika mkakati mzito, yani sitaki malezi hayo. Wewe nenda navyo, mimi mwenyewe nitajua.
Basi we viweke tu, hata wakijisikia. Si unajua watoto wanaweza wakasikia hamu ya kula kula biskuti biskuti, sijui juisi juisi. Wewe weka, watakapojisikia kula utawapa.
Na vitu vyako nenda navyo tu. Yaani hiyo siwezi. Yaani nimeshawafungia kabisa. Hamna soda, hamna juisi, hamna maji, sijui ya maziwa, sijui hakuna. Yaani hapa ni chakula, umemaliza kunywa maji, kulala, kulala, amka. Yaani hivyo. Chini ya system.
Hizi habari leo zimenipa stress, nasikia kama kuchanganyikiwa.
Mbona chache hizo? Hapa yani kama kituo cha polisi. Dakika 2 kaingia huyu, dakika 3 kaingia.
Acha nikapumzike kwanza nitulize kichwa maana hata sijielewi. Basi utaweka basi, utawapa. Utawapa.
Tinsia. Ivani. Nasi njoo. Sikia niwaambie. Mimi natoka. Jikoni nimebandika mboga haraka. Naomba muhakikishe mnaangalia. Haswa wewe mtu mzima. Angalia mboga ikiiva weka pembeni, nikija nitakuja kuunga mle, sawa? Unanielewa?
Ndio.
Sasa nirudi nikute mmeanza zile fujo zenu mara huku mara huku. Huko huko mliko. Kama TV washeni huko, angalieni TV huko, kila kitu huko huko. Sitakuona city. Unanielewa?
Ndio.
Kwaherini. Kwaherini, nendeni.
Kwaheri. Fika salama.
Kwaherini. Sawa, wale wamekosea. Wale nitasema ni watoto. Natoka pale nakwambia kabisa, angalieni jikoni nimebandika mboga. Sijaambia? Sijawaambia na kuuliza.
Sisi tushakwambia turudishe kwetu utaki.
Yaani mmefanya mpaka mmenipa gharama nyingine ya kununua mboga. Mmefanya miharage imeungua, imekuwa meusi kama mkaa. Kweli jamani?
Na bado tutakunguzia hadi nyumba yako. Maana tushakwambia tumekuchoka, turudishe kwetu utaki. Tufanye nini?
Hem, toka sije nikakuua. Toka!
Basi we viweke tu, hata wakijisikia. Si unajua watoto wanaweza wakasikia hamu ya kula kula biskuti biskuti, sijui juisi juisi. Wewe weka, watakapojisikia kula utawapa.
Na vitu vyako nenda navyo tu. Yaani hiyo siwezi. Yaani nimeshawafungia kabisa. Hamna soda, hamna juisi, hamna maji, sijui ya maziwa, sijui hakuna. Yaani hapa ni chakula, umemaliza kunywa maji, kulala, kulala, amka. Yaani hivyo. Chini ya system.
Hizi habari leo zimenipa stress, nasikia kama kuchanganyikiwa.
Mbona chache hizo? Hapa yani kama kituo cha polisi.
Dakika mbili kaingia huyu, dakika tatu kaingia huyu.
Acha nikapumzike kwanza nitulize kichwa maana hata sijielewi. Basi utaweka basi, utawapa. Utawapa.
Cynthia. Ivani. Nasi njoo. Sikia niwaambie. Mimi natoka. Jikoni nimebandika mboga maharage. Naomba muhakikishe mnaangalia. Haswa wewe mtu mzima. Angalia mboga ikiiva weka pembeni, nikija nitakuja kuunga mle, sawa? Mnanielewa?
Ndio.
Sasa nirudi nikute mmeanza zile fujo zenu mara huku mara huku, huko huko mliko. Kama TV washeni huko, angalieni TV huko, kila kitu huko huko. Sitaki kuwaona city. Mnanielewa?
Ndio.
Kwaherini. Kwaherini, nendeni.
Kwaheri.
Sawa, wale wamekosea. Wale nitasema ni watoto. Natoka pale nakwambia kabisa, angalieni jikoni nimebandika mboga. Sijaambia? Sijawaambia na kuuliza.
Sisi tushakwambia turudishe kwetu utaki.
Yaani mmefanya mpaka mmenipa gharama nyingine ya kununua mboga. Mmefanya miharage imeungua, imekuwa meusi kama mkaa. Kweli jamani?
Na bado tutakunguzia hadi nyumba yako. Maana tushakwambia tumekuchoka, turudishe kwetu utaki. Tufanye nini?
Hem, toka sije nikakuua. Toka! Mnasemaje kwa hiyo? Nawasikiliza, mnasemaje?
Turudishe basi kwa mama yetu.
Nini?
Turudishe kwa mama yetu tu.
Aliwaleta nani mpaka niwarudishe kwa mama yenu?
Mama yetu.
Mama yenu eh?
Ndio.
Basi yeye ndo atakayewarudisha. Yaani hapa kwangu mpo sana tu mpaka shule zinafunguliwa. Mnanisikia?
Turudishe kwetu kwanza una roho mbaya.
Na roho mbaya.
Ndio. Tunyima chakula kila siku. Ndio.
Kwa sababu ya ujeuri wenu ndio maana.
Bora hata utupe mateso mengine kuliko ya kula.
Mateso mengine kuliko haya haya kula mimi ndio ninayotaka. Ndio mazuri haya.
Tushakuchoka.
Na we nini? Basi mtafurahi. Mmechoka eh? Hamjachoka bado. Yaani hapa mpaka mnyooke na mtanyooka na uhakika. Subirini hivyo hivyo. Kunyoka mtanyooka tu.
Tutaona.
Subiri.
Haya, tutaona.
Rusha basi.
Rusha basi.
Leta basi ndogo wangu, leta. Subiri kakae kule. Wewe ingia kati. Haya. Huo. Mfuate sasa.
Let's go, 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 go.
Chukua.
Naomba mpira.
Hii asante mwenyewe mimi nasema utaki.
Hata upigisheni.
Naomba mpira.
Rusha huku.
Mnachokifanya sio fair.
Huo.
Rusha.
Huo.
Nyinyi. Hivi kwa nini hamsikii lakini? Eh? Kwa nini hamsikii nawauliza? Ina maana hamjui kama niko ndani nimepumzika? Asubuhi yote hii kuja kupiga kelele kweli hata majirani wanaonaje? Hivi kwa nini mmeshindikana nyinyi? Eh? Mnapoongea naomba mnijibu. Kwa nini mmeshindikana? Mna matatizo gani? Hamwezi kucheza taratibu?
Hao hapo ndio alikuwa anapiga kelele.
Usiongee kabisa, wewe mwenyewe uko unapiga kelele.
Una hakika alikuwa anapiga kelele.
Wote mlikuwa mnapiga keka, so mimi tu. Nini mlikuwa mpigi makelele?
Nyamazeni! Hebu kimya. Sikia niwaambie, sitaki kusikia kelele zenu. Kama mnataka kucheza naomba mcheze kwa ustaarabu taratibu. Sawa? Mnanisikia?
Ndio.
Sio mchezo. Sema hicho kitumbo umekiweka vizuri. Nafikiri
Shikamoo.
marahaba, jambo mtoto mzuri.
Jambo. Naomba soda.
Unataka soda? Ya hapo mama eh? So ulichoamua mara mwisho ni nini?
Asante. Naomba na hiyo.
Unataka nini?
Achana naye, achana naye, usimpe.
Mwache mtoto.
Usimpe, achana naye.
Mwache mtoto, mwache.
Wewe.
Mwache mtoto.
Asante.
Ya, mtoto mzuri eh? Watu humu ndani wachangamfu sana.
Acha tu. Ehe, mambo mengine. City. City.
Dasiti kalala.
Yuko wapi?
Kalala.
Okay, sikia nikwambie. Namsindikiza mgeni. Nikirudi hivi nyumba nilivyoiacha kimya nikute hivi hivi. Unanisikia? Waambie na wenzio, okay?
Kwa yako eh?
Haya. Mgeni, unaondoka?
Eh, naondoka.
Naomba niachie hela.
Eh? Hebu achana naye twende.
Ache, si unaona madaftari ya shule? Basi utawapa na nzia eh?
Aya, anko, si utakuja kesho?
Ah. Eh, nitakuja kesho.
Kesho ukija naomba niletee zawadi.
Ah, sasa nikuletea nini?
Biskuti 4 na juisi.
Ah, sawa.
Aya.
Watoto wana adabu sana. Wanachangamkia kila mtu.
Wewe. Hamwezi kula taratibu? Eh? Wewe. Nyinyi ni watu wa aina gani? Kiukweli nimechoka. Kila kitu nyinyi kwenu tatizo. Kila kitu kwenu ni tatizo. Na matatizo gani lakini? Sahani yako peke yako, wewe ya kwako, wewe ya kwako. Kwa nini msile taratibu? Naomba mle taratibu.
Haya shoga yangu, tulikubaliana siku 14. Sasa hivi wiki ya 3. Mimi nifanyeje? Mimi ninachotaka changu.
Nisikize nikwambie. Nimejaribu kukupigia karibu mara mbili, sijui mara tatu sikupati. Ile nywele uliletea unajua ni fake eh? Ni fake kabisa kiasi kwamba nimesukia siku tatu tu imekachaa kabisa, yani haifai kichwani. Nimeenda nimefumua, nimeenda kusuka rasta. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi siwezi kulipa nywele fake tena kwa bei ya nywele original. Siwezi.
Lakini kumbuka wakati tunakubaliana haikuwa hivyo. Mimi ninachotaka pesa yangu, sijui hela nywele ilikuwa fake, sijui nini, mimi hainuhusu.
Kwa hiyo uje na minywele yako fake hapa ili mradi tu unachotaka pesa yako, si ndio? Pesa haina neno. Ila nitakachokifanya sasa, kwa sababu ile nilisuka ni fake. Nikafumua baada ya siku tatu ukanifanya nikaenda kusuka hizi. Mwenyewe nilitegemea ile nywele ningeingia nayo mpaka leba, nimeshindwa. Sasa nitakata hela nilosukia rasta, itakayobaki ndio.
Nani kasema? Hiyo umesema wewe, mimi sifahamu kabisa, ila ninachotaka changu. Hata urafiki utaisha leo.
Mimi nadhani nimemaliza. Baada ya siku tatu njoo uchukue hela yako nusu.
Kwa hiyo ndani ya siku 3 nikija nakuta pesa yangu kamili, si ndio?
Utakuwa unanitaka undani. Nimekwambia baada ya siku tatu njoo uchukue hela yako dada, una nini?
Baada ya hizo siku 3 nikija hapa nikute hela yangu. Hata ushoga tu uishi. Ciao.
Na nywele yako feki huko.
Marahaba, anti yako nimemkuta.
Anti. Mimi nilikuwa nimelala. Sijui kama yupo, sijui hayupo.
Yaani unaishi naye humu ndani alafu unasema hai sijui yupo, sijui hayupo. Sasa nasema hivi, naomba kamwangalie huko kanitie.
Haya. Anti, rafiki yako ananikuletea nywele kaja.
Mwambie sipo. Mwambie nimetoka muda si mrefu.
Haya.
Rudini ndani. Rudini huku.
Hayupo.
Kwa hiyo anti yenu hayupo.
Yupo.
Aliposikia tu mlango ngongongo, aenda kujificha ndani chumbani.
Eti eh?
Yupo ndio vizuri tena yupo hapa.
Hebu nyamazeni, acheni uongo. Nitapiga sasa hivi, ingieni ndani.
Sasa nasema hivi, mpeni taarifa, pesa yangu atalipa, atake asitake. Wakati anakopa aliona raha vya watu kula, si ndio? Nyio hanijui. Mimi ndo jenie nasema mwaka huu pesa yangu atalipa. Mwanamke mwanaharamu. He! Nasema hivi, naondoka natoa mguu, lakini kaa akijua kesho narudi. Yaani mguu wake mguu wangu, mimi ndo jenie bwana.
Aliwatuma mwenye kusema kwamba mimi nipo nje nani?
Asa anti, wewe si upo, sisi tumemwambia haupo. Kwani wewe upo si upo hapo unaonekana.
Nilikutuma.
Sasa shangazi yule si rafiki yako, yeye kauliza wewe upo, mimi nikamwambia upo.
Na wewe Nsiuka anakuhusu nini hata kama rafiki yangu?
Upo.
Ni rafiki yako wewe? Sogea. Sogea. Kaa chini. Mumwache umbea. Toka. Toka. Tutu. Na siku nyingine ikiwa inasema mbele ya mgeni, unaipa makonzi hapo hapo mbele ya mgeni kabla mgeni hajaondoka. Sawa?
Haya.
Sijui ikoje hii mitoto. Kaondoka. Kasema
Amesema atarudi tena.
Huyo naye minywele yake feki huko arudi tena anazenza mchezo.
Sasa shoga yangu, ule mpango unaambia nimekufanyia ushakamilika. Yule mganga nimempata. Na ramli yake hata sio hela nyingi, 200 tu shoga yangu.
200 sasa atibia 200 afu anapata shilingi ngapi?
He, nani kakwambia mganga wa kweli anatibia milioni au 200,000? Yaani yule akikutibia hela nyingi sana kwenye 7,000 5,000 hivi.
Makubwa. Sawa, tuache yote. Kwa hiyo unanipeleka nini?
Wewe tu sema unataka lini.
Mimi wewe tu. Mimi hata leo.
Basi kesho asubuhi sana twende.
Toka. Toka. Una kazi ya kufanya, kashika hata daftari usome.
Mimi sitoki, sina kazi ya kufanya.
Shoga yangu, kwani hujui siku hizi waganga watoto wanasafisha nyota? Labda nataka kuona kwa mganga, muache hapa tusikilize.
Hebu acha, mimi namjua mwenyewe. Nenda, nenda, nenda.
Anti hata sitoki.
He? Nitakuja kung'oa zile rasta zako ujue wewe.
Bibi, tuendelee na mada zetu. Yaani ule mtaalamu najua ukishaenda ukishatia mguu wako hiyo kesho saa 12 make kule mbali.
Sikiliza nikwambie. Kesho tufanye hiyo saa 12 sawa. Wewe wakati unakuja nipigie simu mimi.
Hapo shoga yangu mapema tu. Na nikukuta umejiandaa make mambo yako nayajua kuchelewesha.
Sawa.
Kila siku nani?
Unasemaje?
Anti, na mgeni wako amekuja.
Mgeni gani?
Yule mgeni mpaka mkapanga mambo ya kuhusu kuroga alafu kupata hela.
Nenda.
Anti msiende, anasema hivi unamchelewesha, ana haraka, anachelewa.
Nenda, nakuja, nenda.
Aende wapi? Toka nenda naye nje.
Bibi wewe umjui mtoto lakini akili zake.
Wewe uko nje kuja mgeni?
Yaani kuna siku alikuwa amepanga mambo ya kuhusu kuroga.
Naona sasa unachofanya. Mnaongea mambo ya kijinga mbele za watoto. Unataka ukamroge nani sasa?
Nenda.
Mchukue uende naye.
Tumbo lina
Nyinyi mnazungumza mambo ya kijinga jinga mbele za watoto.
Vipi? Eh? Unafanya nini hapo? Unafanya nini? Umeweka nini mdomoni? Hivi nyinyi ni watoto aina gani? Umepiga mswaki wewe? Umeoga? Kwa nini unakuja kuchukua makeki unajikandamiza, hujapiga mswaki, hujaoga? Ungeomba ingekuwaje? Kwa nini usiombe kwamba nataka keki anti? Eh? Nakuuliza wewe. Kwa nini usiombe? Pumbavu. Nenda kamuite na wewe dada yako. Kamuite Siti. Haraka. Hii mtoto gani lakini? Sogea. Hivi wewe. Wewe si nilikwambia toka juzi, toka majuzi naimba kwamba watoto wakiamka asubuhi, hakikisha wamepiga miswaki, wameoga, wamemaliza, umepika chai, umewapa, wamekunywa. Umeyafanya yote hayo? Umeyafanya? Unaacha mtoto anatoka huko anakuja anaiba keki, yani mmekaa kiswili swili swili swili. Mna matatizo gani? Wewe mwenyewe umeoga?
Sijaoga.
Wewe mwenyewe umepiga mswaki kweli? Nasikia harufu hatari. Mungu wangu. Yesu. Hivi ni nini hiki? Wewe umepiga mswaki wewe? Na hizo nguo una siku ya tatu leo hujabadilisha. Hujabadilisha nguo yako hiyo, sijui hata kama nguo ya ndani umebadilisha wewe. Umebadilisha nguo ya ndani wewe?
Nishakwambia tushazoea kufuliwa na wafanyakazi. Kwetu tuna mfanyakazi, siwezi kufua.
Fanya kazi ya kufulia nguo. Na hapo unaongea unatoa harufu. Umepiga mswaki?
Sijapiga.
Kwa hiyo mswaki pia kuna mfanyakazi anawapigishaga, si ndio? Kwa mimi na tumbo langu niinuke, huyo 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 naenda kumfulia Mwasiti na wadogo zake nguo. Ndio mnavyotaka, sio? Hapo mtachelewa. Bora hata ingekuwa boarding ningesema mnalipa hela. Hapa mnakaa bure, hapa sio kwa mama yenu wala baba yenu. Hapa mtafua. Sawa? Mnanisikia?
Siwezi na sifanyi.
Eh?
Siwezi na sifanyi.
Nenda. Nitakufurahisha.
Ehe, tulivyopiga na tulisikia la, ulisikia la na kuuliza.
Nimesikia la nini? Nyie si wajeuri na mtapigwa sana.
Ah, kumbe sisi tulipokuwa tunapiga, mimi nimepiga mara kibao na anti ulikuwa unasherehekea au sio?
Hebu nipisheni kwa mimi na kazi zangu.
Ivani, Ivani, usikubali. Lipiza, lipiza.
Ha! Aliyo mtanikoma sachi. Huko huko le.
Angalia basi kama anakuja.
Haraka.
Basi nafikiri rahisi
Fasta basi. Haraka.
Angalie, ona sema fanyaka.
Haraka.
Ndio kwanza sasa hivi.
Hebu niambie ukweli. Nani kamwagia maji dada yenu?
So mimi Cynthia.
Nani? Una uhakika?
Ndio.
Yaani leo nitakunyoa nywele zako hizi. Subiri. Nitakunyoa nywele na kata masikio hayo, na kata midomo hiyo mpaka leo uniambie ukweli.
So mimi sijamwaga, sita ndo alimwaga.
Na wewe ulikuwepo au kuwepo?
Nilikuwepo ndio.
Mlishirikiana, si ndio? Wewe na Tinsi ya nani mkubwa?
Mimi.
Kwa nini umemfuatisha mtoto anachosema ndo mkafanya?
Sijaendeshwa.
Na ile line yangu ya simu nani alibadilisha?
Cynthia.
Nani?
Cynthia.
Mbona Tinsi anasema ni wewe?
So mimi. Wote tulitoa wote.
Sogea. Mlitoa wote. Kwa nini mlitoa line yangu?
Cynthia alisema tukaichoma.
Wewe na Tinsi ya nani mkubwa?
Mimi.
Sogea. Una adabu wewe. Kwa nini mnamwagia maji dada yenu? Si mtu mzima yule? Mko naye sawa? Kwa nini mlifanya vile? Kwa nini hamsikii? Nauliza nyi, kwa nini hamsikii? Eh?
Nisamehe.
Kwa nini hamsikii? Aya, ita, ita. Ita.
Naita.
Ehe.
Cynthia alisema kwamba tukutolee laini usimpigie mama asije kutuchukua ili tukufanyia vituko humu ndani.
Mfanye vituko?
Ndio.
Mnifanye mimi vituko, sio? Ili mnikomeshe. Sasa nawakomesha nyinyi, nakata sikio la kila mtu, kila mtu nakula.
Nasema kweli
Sema, sema. Sema.
mimi hapa nasema.
Sema, sema. Pumbavu. Sema.
Cynthia
Alisema nini?
alisema tukamwagia maji, lakini mimi nikasema simwagie hata atanipiga.
Wewe si mkubwa, kwa nini unamfuata Tinsi? Kwa nini hamna adabu nyinyi?
Nasema kweli, nasema kweli, nasema kweli.
Ita, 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 ita. Kwa nini hamna adabu nyinyi? Kwa nini hamna adabu? Eh? Nitakuja niwaue nyinyi. Njoo, njoo.
Samehe shangazi.
Njoo. Kwani usikii wewe? Kwani usikii? Eh? Kwani hamsikii nyinyi?
Kuleni jamani watoto wazuri sawa?
Sawa.
Chakula mnakionaje kwanza?
Sawa.
Kweli eh? Haya ndio mambo yangu. Ndio mambo najua mmekula anakula ananipa kwa sababu gani? Mambo ya minyama.
Moja watu tutakuja kula kwako. Manake kila siku mtu anatupikia ugali maharage.
We. We mtoto usitaki kunichekesha. Kwa hiyo ule mjumba wote mle ndani mnakula ugali na maharage.
Ndio.
Sasa kujifanya mashauzi yale yote anapita hapo utafikiri rahisi kapita. Kumbe mnakula ugali na maharage. Makubwa. Nimechoka. Haya kuleni. Maana huyo anti yenu anapojishaua. Mimi nashangaa. Yaani mtu hela yako unaigeuza mchanga unajenga jumba kama lile afu unakula ugali na maharage. Si bora ule minyama. Jumba la nini sasa? Litakusaidia nini? Nakaa kwenye kibanda changu mwanangu anakula vizuri. Mama kula. Bali mmetisha. Alafu na bora mlivyokuja nyinyi kula. Angekuja yule dada yenu hapa msingemega hata tonge. Ningewafukuzia huko. Simpendi yule.
Hata sisi wenyewe hatumpendi. Kila siku anatupiga.
Sasa yule si ndugu yenu?
Ndio, kila tupiga.
Afu kile kinaonekana kina lumba yake ndio maana kimekauka.
Ndio.
Kuleni mwa. Sawa.
Shoga yangu. Hivi nini Vile mganga kabisa tumemwahidi tunaenda. Kawaambia nani wateja wake wote kwamba leo ana mteja wa maana.
Mimi kiukweli nilishindwa. Sio kwa kutoka huko nyumbani kwako, nimekwambia kabisa ukiwa unatoka kwako nipigie, nitakwambia vipi unakuja paka hapa. Mimi niko na bwanangu ndani, unamtuma mtoto anakuja anaongea maongezi yote ambayo tumeongea. Kweli kunoga huko.
Shoga yangu ndio maana ufanikiwi.
Na sifanikiwi.
Haijalishi nimemtuma mtoto, nimefanya nini, nimepiga simu sijapiga.
Mtoto wewe hujui kichwa chake mtoto.
Hata kama mwenzangu shoga yangu.
Who is an a policeman?
Christmas, I want to send a letter from you.
I want to send a letter from you. Mimi nimewahi.
Mimi ilikuwa mimi wewe.
Nimekuwa, umekuwa.
Sikubali. Mimi hapa.
Mimi hapa kutoka.
Mimi.
Knock, knock, knock.
Knock, knock, knock. Who is that?
An policeman.
A want to say
Amnisikie?
Hii mgeni siku ile.
mgeni.
Marahaba, ujambo wewe, hebu niache.
Ah,
Wewe hivi leo mtoto huna adabu hapo? Hebu niacheni watoto hamna adabu, nitawanyoosheni. Wewe hebu niache tafuta kibao.
Hem, tokeni. Tokeni!
Shoga yangu umeniharibia siku yangu.
He, na hiyo miguu yenu mnaenda wapi? Yaani mimi hapa nitandikia shika zote nyinyi mje na miguu yenu michafu. Kwa nini mjaoga? Nendeni mkaoge.
Tupishe sisi tulale, tutalewa tuoge, tutalala hivi hivi na miguu yetu michafu.
Miili yako miili yetu. Tupishe bwana, sisi tuna usingizi nataka kulala. Ndio kama kusikia.
Hapa leo mlali mpaka mkaoge. Yaani mimi nitandikia shika zote na mje na miguu yenu michafu.
Hatutaki.
Mnasemaje?
Hatutaki. Hatutaki hatutaki.
Nenda kaoge, nendeni mkaoge. Nenda mkaoge.
Hatutaki.
Nendeni mkaoge.
Hatutaki. Hatutaki.
Hatuogi, hatuogi.
Hatuogi.
Na hapa leo mlali.
Hatuogi.
Funga mlango. Nye viumbe, sisi tunatoka. Sawa? Nye mtabaki hapa. Ikifika muda wa kula, kuna yale maharage na wali wa jana. Mtapasha kipolo, mle, malize, mje muendelee na TV. Mkisikia njaa kapasheni, mle, malize hivyo yani. Sawa? Mnanisikia? Wewe kuna kuhusu nini na kwenda mimi? Nyie si majeuri nyinyi? Nyie sio majeuri? Nyie si mnajitia majeuri? Sasa mtaendelea kwenda kwenu. Hakuna mambo ya kusamehe. Nyinyi kuanzia sasa hivi ni walinzi wa humu ndani. Nyinyi ndio wala vipolo vitakavyokuwa vinabaki usiku. Niwasamehe kwa makosa gani mnayofanya? Sasa mtaendelea kukaa humu ndani mpaka mwisho siku ya kwenda kwenu, sawa? Basi mtaendelea kuwa hivyo. Twende. Na wewe nyamaza, utabaki nao. Nyie si mnajitoa wenda azimu nyinyi? Nyie kila kitu ndo mnajua nyinyi, wageni mnawajibu nyinyi. Kila waone sura zao. Twende na wewe. Sogeeni huko. Nasogea. Leo nawaacha, ila siku nyingine nitawachukua endapo nitaona mmejirekebisha, sawa? Promise kwamba mnajirekebisha, si ndio?
Watoto.
Shikamoo.
Shikamoo. Marhaba, mambo?
Poa.
Wazima?
Wazima.
Sasa hivi ndio watoto wazuri mnatakiwa kuwa, si ndio?
Ndio.
Yes. Sasa leo Chiti, hamna kupika leo. Leo mnachagua sehemu yoyote ambayo mnataka kwenda kufanya nini? Kula. Nawapeleka. Mnataka kwenda kula wapi?
Weten.
Weten? Okay, sawa. Kwa hiyo mkimaliza kuosha vyombo, mmesafisha, mmemaliza, mkaoge, mvae nguo nzuri, mnakuja mnaniamsha, tunaenda kula Weten World. Sawa?
Ndio.
Sawa. Nawapenda watoto wangu wazuri eh?
Na sisi pia.
Okay. Niko chumbani, mkimaliza mniambie.
Sawa.
Haya.
Sasa kwa nini mmekuja kumchukua usiku lakini? Kwa nini mama yake hakupiga simu kuniambia?
Unajua mamake mambo mengi kasahau. Wamewahi kufungua. Unajua anahitajika kufanya mitihani. Kwa hiyo aende tu akajiandae. Kesho asubuhi aingie kwenye mitihani.
Ah, wengine bado.
Yaani unajua yuko darasa la juu, kwa hiyo masomo mengi.
Ngoja ajiandae. Mwasiti!
Naam.
Hebu jiandae. Mimi saizi walikuwa washalala. Mimi kwangu sitaki mchezo unajua.
Naona utapooza.
Nitapoza lakini vile vichwa viwili ninavyobaki navyo vinanitosha.
Ah, wenyewe tushazoea. Mama.
Haya.
Naona upendeza, umenawiri. Ah, sisi tunaenda.
Haya poa basi, msalimieni mama eh. Haya, usiku mwema.
Ah.
Haya, bye bye.
Kwaheri.
Haya, bye.
Hebu kwanza naomba uniambie ulichomfanyia yule dada yao ni kitu gani? Maana sasa hivi mtoto ananipa surprise kila siku iendayo kwa mbele.
Kwani?
Mtoto amekuwa anafanya kazi nyingi. Yaani leo asubuhi kafanya, alivyoamka tu kafanya kwanza kuchemsha maji ya moto ya kuoga. Anamsaidia dada ya kazi kazi za kufanya mule ndani, anaosha vyombo, anasafisha uwanja, anafagia. Najiuliza kwani kuna kitu gani?
Wala ile sasa trailer. Ngoja sinema. Ivan, Tinsia, njoeni.
Eh? Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, nimewamisi wanangu. Haya, njooni basi mnikumbatie. Mmekuwaje?
Mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tumekaa tunacheza.
Sasa ni hivi. Mama amewafuata. Jumatatu inabidi mwanze shule. Shule zimefunguliwa. Kwa hiyo inabidi muende nyumbani kwa ajili ya maandalizi. Sawa? Kwa hiyo nataka mjiandae kwa ajili ya kwenda nyumbani. Mami, saa zako mbovu hizi. Ulizileta hapa, mishale iko chini, haijulikani sekunde, haijulikani dakika wala lisaa linaendaje. Lakini nao zimenyooka. Yaani zinasoma kwa muda na dakika. Hazipotezi tena majira. Sasa kazi kwako, kaendelee nao. Naomba hivyo mlivyo ndo mkaendelee kuwa hivyo hivyo nyumbani, sawa? Mnanielewa? Kachukueni mizigo yenu kwa ajili ya kuondoka.
Hebu niambie siri ya haya mafanikio ni kitu gani?
Unajua kilichopo, mimi sihisi kama ni kukosea. Ila ni kutofautiana tu jinsi ya uleaji. Kila mtu ana upeo wake jinsi ya kumlea mtoto.
Kweli.
Na wewe ulikuwa unaona uko right, inawezekana pia ulikuwa right, na mimi pia naona niko right, inawezekana pia niko right. Lakini kwa upeo wangu wa haraka haraka ni kwamba sasa hivi maisha yamebadilika. Kuna leo na kesho, leo uko na mtoto, kesho haupo. Je, yule mtoto tabia ulizomwachia anaweza kuishi na wengine? Hiyo ndio ugumu unapokuja. Na ndio maana ni bora umjengee mtoto misingi yake iliyo imara kuanzia chini. Hata kama kesho haupo, hawezi kuishi na mtu yoyote yule. Hilo tu.
Basi naona mwenye kuhitaji mafunzo ilikuwa sio wewe tena, ni mimi, maana wewe tayari ushajiandaa.
Umeona eh? Kumbe umejua. Cynthia, Ivan.
Wakuja, twendeni. Haki ya Mungu.
Mbona hamniagi sasa?
Amwageni anti.
Bye. Mtakuja tena likizo? Okay. Bye bye.
Pite tutawasiliana.
Bye.
Bye love. Mwah, mwah.
Bye bye.
Bye bye.
Okay.